Unajua ya kwamba malezi, jinsi unavyolea mtoto wako tangu akiwa tumboni hadi atakapofikia muda wa kuondoka nyumbani, wewe mzazi mkononi mwako umepewa kipaumbele cha kwanza kabisa ni kuangalia mtoto wako atakuwaje hapo baadaye. Kuna athari za kisaikolojia ambazo mtoto anaweza akazipata na ni kubwa na haziondoki maishani mpaka awe mtu mzima. Lakini ukiangalia athari hiyo alitoa wapi? Aliitoa wakati akiwa mtoto, jinsi ulivyomlea. Una habari kwamba kuna maneno ambayo hayatakiwi kutamkwa kabisa mbele ya mtoto. Una habari ya kwamba hairuhusiwi kabisa kumwadhibu mtoto ukiwa na hasira. Una habari ya kwamba fimbo ni kitu cha mwisho kabisa, tena baada ya kurudia kuongea mara kadhaa. Unajua ni jinsi gani ugomvi wa baba na mama unaweza ukamwathiri mtoto katika utu uzima wake. Una habari ya kwamba kuna baadhi ya vijana leo hawataoa kabisa wala hawataolewa. Si kwa sababu gani? Ni kwa sababu waliathiriwa na wazazi wao kwa jinsi walivyoona ndoa zikiwa zinaenda wakiwa watoto. Unajua kwamba mtoto akiwa tumboni unaweza ukaongea na yeye. Unajua mtoto akiwa tumboni tangu ile siku ya kwanza ya mimba kutengenezwa, akishatengenezwa tu ile siku ya kwanza ile, una habari ya kwamba anaanza kuwa na mawasiliano na vitu ambavyo vinaendelea nje ya tumbo. Hivi unajua ya kwamba unaweza kumtengeneza mtoto wako akawa kiongozi mzuri na mwenye ujasiri? Ile inategemea jinsi ambavyo unamlea. Hivi unajua ya kwamba unaweza ukamshape mtoto wako, ukamtengeneza mtoto wako akawa anapendwa kila sehemu anayokwenda. Jua namna ya kulea. Elewa malezi yana hatua gani. Ni kitu gani unatakiwa kufanya, kitu gani usifanye. Vitu gani ambavyo umekuwa ukivifanya ambavyo vimemwathiri mtoto. Hata wewe uliyeko hapo, kuna baadhi ya vitu ambavyo wazazi wako walivifanya wakawa wamekuathiri wewe bila kujua. Unasema mchungaji, sielewi vizuri. Biblia iko bayana kabisa. Wakati Samsoni anazaliwa, malaika alitoa maelekezo akasema mama yake Samsoni asitumie kileo, vitu vifuatavyo, vyakula najisi. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahusiano makubwa kati ya mtoto anavyotengenezwa na jinsi ambavyo mtoto huyu ataendelea kukua na tabia yake ya baadaye. Yesu wakati anazaliwa, mama yake alipewa masharti. Yohana vivyo hivyo. Unagundua kuna mahusiano makubwa kati ya mambo unayoyatenda nje na jinsi ambavyo anaweza kumwathiri mtoto. Usikose, jua malezi na hatua zake.